Rais mteule wa Marekani Donald Trump atarejea tena katika ikulu ya White House baada ya kuapishwa rasmi kwa rais wa 47 wa taifa hilo leo Jumatatu, Januari 20. Trump alishinda katika majimbo muhimu ikiwemo North Carolina, Georgia, Pennsylvania, Wisconsin ambayo yalimruhusu kupata kura 312 dhidi ya 226 alizopata mpinzani wake Kamala Harris ambazo zilimrejesha kwenye kiti cha urais. Trump ambaye alishinda uchaguzi wa 2016 na kupoteza ule wa 2020 alichukua uongozi mbele ya Harris ambaye alichukua nafasi ya Joe Biden kama mgombeaji wa Democratics zaidi ya siku 100 zilizopita. Miaka mingi nyuma, kabla ya kugombea mara tatu mfululizo kuwania urais wa Marekani, Donald Trump mwenye umri wa miaka 78 alikuwa bilionea mwenye mbwembwe nchini Marekani. Maisha ya tajiri huyo wa majengo huko New York yalikuwa kwenye magazeti ya udaku na runinga katika miongo kadhaa kabla ya mbio zake zisizotarajiwa za 2015-16 kuingia ikulu ya White House. Jina lake na mtindo wake wa kampeni vilimsaidia kuwashinda wanasiasa wenye uzoefu, lakini enzi iliyojaa utata ilimfanya aondolewe madarakani kwa kura baada ya muhula mmoja. Trump, mtoto wa nne wa mfanyabiashara wa majengo huko New York, Fred Trump, alipelekwa katika skuli ya kijeshi akiwa na umri wa miaka 13 alipoanza utovu wa nidhamu shuleni. Baada ya kupata digrii ya awali kutoka chuo kikuu cha Pennsylvania, alionekana kuwa ndiye mrithi wa baba yake wakati kaka yake mkubwa Freddie alipochagua kuwa rubani. Fred Trump alifariki akiwa na umri wa miaka 43 kutokana na ulevi uliopindukia, jambo ambalo Trump anasema lilimpelekea kuepuka pombe na sigara maisha yake yote. Trump anasema aliingia kwenye biashara ya majengo akiwa na mkopo wa dola za Kimarekani milioni 1 kutoka kwa baba yake kabla ya kujiunga na kampuni hiyo. Alisaidia kusimamia miradi ya makazi ya baba yake katika mitaa ya jiji la New York na kuchukua udhibiti wa kampuni hiyo ambayo aliipa jina la Trump Organization mwaka 1971. Baba yake ambaye Trump alimtaja kama msukumo wangu alifariki mwaka 1999. Kuhusu juhudi za kurejea White House, maisha ya kisiasa Trump yalionekana kama yamekufa baada ya tukio la Capitol. Wafadhili na wafuasi waliapa kutokumuunga mkono tena na hata washirika wake wa karibu walimkataa hadharani. Hakuhudhuria kuapishwa kwa mrithi wake na akaihamishia familia yake Florida. Lakini akiwa na jeshi la wafuasi watiifu aliendelea kuwa na ushawishi mkubwa katika chama cha Republican. Urithi wa urais wake uliibuka tena baada ya majaji watatu wa mrengo wa kulia ambao aliwateua katika mahakama ya juu walipondosha sheria ya takriban miaka 50 ya haki ya kitaifa ya utoaji mimba. Licha ya kulaumiwa kwa matokeo mabaya ya chama cha Republican katika uchaguzi wa katikati ya muhula wa 2022, Trump alitangaza kuwania tena urais na kisha akawa kinara wa chama hicho. Zaidi ya wagombea 10 akiwemo makamu wake wa zamani wa rais walishindana naye, lakini akashinda, kwani Trump alikwepa mijadala nao na kuelekeza sera zake kwa Biden. Trump alianza mbio za kuelekeza uchaguzi mkuu akikabiliwa na mashtaka 91 ya uhalifu katika kesi 4 za jinai, lakini mkakati wake wa kucheleweshwa kesi hizo umefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kesi tatu sasa hazikuweza kusikilizwa hadi uchaguzi ulipopita, na hukumu ya kesi nyingine huko New York ilicheleweshwa hadi mwishoni mwa Novemba 2024. Tarehe 13 Julai, kijana mwenye bunduki mwenye umri wa miaka 20 alijaribu kumuua Trump wakati wa mkutano wa kampeni huko Butler, Pennsylvania. Thomas Matthew Crooks alifyatua risasi 8 kutoka juu ya paa la karibu na kumjeruhi Trump katika sikio lake la kulia kabla ya mshambuliaji huyo kuuawa. Siku kadhaa baadaye, kwenye kongamano la kitaifa la Republican, chama hicho kilimsifu na kumtawaza rasmi kuwa mgombea wa urais wa Republican kwa mara ya tatu mfululizo na kuanzisha pambano la marudiano dhidi ya Biden. Tangu Biden ajiuzuru na kumuunga mkono naibu wake Kamala Harris, Trump amejaribu kumfungamanisha na kushindwa kwa utawala wa Biden. Trump aliwaambia wafuasi wake kwamba tarehe 5 Novemba 2024, tarehe ya uchaguzi wa Marekani, itakuwa tarehe muhimu zaidi katika historia ya nchi yake. Kuhusu biashara zake chini ya Trump, biashara ya familia ilihama kutoka majengo ya makazi ya kuishi huko Brooklyn na Queens hadi miradi ya Manhattan. Mtaa maarufu wa Fifth Avenue ukawa makazi ya ghorofa la Trump Tower. Bila shaka ndiyo jengo maarufu la tajiri huyo na nyumba yake kwa miaka mingi. Majengo mengine yenye jina la Trump kama makasino, ghorofa za makazi, Viwanja vya gofu na hoteli yalijengwa huko Atlantic City, Chicago na Las Vegas, India, Uturuki na Ufilipino. Kuibuka kwake kuwa maarufu kuliendelea katika ulimwengu wa burudani, kwanza kama mmiliki wa shindano la Miss Universe, Miss USA na Miss Teen USA, kisha kama mtayarishaji wa kipindi cha NBC The Apprentice. Trump ameandika vitabu kadhaa, alionekana katika filamu ya programu ya kuunga mkono mieleka na alikuwa muuzaji wa kila kitu kutoka vinywaji hadi tai, lakini utajiri wake umeshuka katika miaka ya hivi karibuni. Forbes inakadiria kuwa kwa sasa ana utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 4. Trump pia ametangaza kufilisika kwa biashara kadhaa kwa nyakati sita tofauti, ikiwa ni pamoja na mradi wa Trump Steaks na chuo kikuu cha Trump. Pia ameficha taarifa zake kuhusu ushuru ili zisichunguzwe, na ripoti ya mwaka 2020 ya gazeti la New York Times lilifichua miaka ya kukwepa ushuru wa mapato na upoteaji wa fedha. Masuala ya familia yake, maisha ya binafsi ya Trump yako hadharani. Mke wake wa kwanza anayejulikana zaidi ni Ivana Zelníčková, mwanariadha wa zechi na mwanamitindo. Wamepata watoto watatu, Donald Jr., Ivanka na Eric, kabla ya taraka ya mwaka 1990. Kesi yao mahakamani ilikuwa kwenye kurasa za mbele za magazeti ya udaku na madai ya marehemu Bi Trump ya kunyanyaswa, ambapo baadaye yalipuuzwa katika makala ya runinga kuhusu Trump. Alimuoa mwigizaji Mara Malpers mwaka 1993, miezi miwili baada ya kuzaliwa mtoto wao pekee Tiffany. Waliachana mwaka 1999. Mke wa sasa wa Trump ni mwanamitindo wa zamani wa Slovenia Melania Knauss. Walifunga ndoa mwaka 2005 na wana mtoto wa kiume Barron William Trump ambaye hivi karibuni ametimiza miaka 18. Madai ya utovu wa maadili na uchepukaji nje ya ndoa yamemwandama Trump. Mapema mwaka 2024, majaji wawili tofauti walimpata Trump na hatia ya kumkashifu mwandishi E. Jean Carroll katika juhudi za kukanusha shtaka la unyanyasaji wa kijinsia. Aliamriwa kumlipa dola milioni 88 za Kimarekani, lakini akakata rufaa. Trump pia alipatikana na hatia kwa makosa 34 ya kugushi rekodi za kibiashara katika malipo ya pesa za kumnyamazisha mwigizaji wa filamu za ngono Stormy Daniels juu ya madai ya kutoka naye nje ya ndoa mwaka 2006. Endelea kuwa pamoja nasi kwa mengi ambayo yatajiri katika tukio la uapisho wa rais mteule wa Marekani Donald J. Trump.